Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Hassan Joho ameahidi kushirikiana na Wizara ya Ardhi ili kutoa vyeti vya umiliki wa makundi ya wavuvi katika ufuo wa Ziwa Victoria. Akizungumza katika ufuo wa Ogal huko Kisumu, Joho alisema kuwa unyakuzi wa ardhi kwenye ufuo wa Ziwa Victoria umechangia pakubwa kuzorota kwa hadhi ya wavuvi, kwani serikali haiwezi kuunda miundombinu katika ardhi yenye utata.
Livelihood. I'm very happy with you for coming here to my regional coordinator, the State Department of Fisheries, here right now. I have got my committee member. I just want you to stand up, and we were very much fond of you as our deputy party leader. And now it's like you're declining fiscal and water inlet interference have threatened city. It is founded in early 1970s with Honorable Hassan Ali Joho, Cabinet Secretary, Ministry of Blue Economy.
Tunafaa tuangalie the entire lake region. Kama kuna mtu binafsi amechukua landing site ya wavuvi, ajipange, itarudi kwa wavuvi tu, lazima irudi kwa wavuvi, si namna hiyo? Irudi kwa nani? Ndio wajenge hapa vitu vya kuendelea. Na mimi nimesikiza haya yote mmesema ya licensing, we will sit with the Governor Anyang' Nyong'o to harmonize. Hiyo ni shida ambaye sio ni kitu kubwa. Si yule Anyang' Nyong'o ni yule tu wetu tu, ama ni mwingine? Si yule yule tu. Basi tutakaa tutaongea na yeye and we will agree on how we will move forward.